Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Yes, leo tunaenda kujifunza one among the clips ambazo niliwahi kuzifanya kwenye Instagram page Calebjulius_. So hiyo clip ni hii hapa. So I know tulishawahi kujifunza baadhi ya vitu out of that song, I Surrender All. Sawa. So kuna hiyo introduction part of which hii idea ya hii nyimbo niliwahi jifunza mahala. So I want us to share those ideas kutokea kwenye the introduction part now. I know kwenye ile tutorial niliyofanya sikuwahi share such kind of an introduction. So kuna hiyo introduction where it goes. Okay, so kwanza huo wimbo. So that's the introduction part whereby nataka tuangalie tu kabla sijaenda hata C sharp. So the idea of the intro imeanzia kwenye like I'm playing ni kama niko F sharp, F sharp major. So natoka 6 kwenda 7 kwa hii melody. Sawa, kwenda 7. So that's the idea of the melody. So naanzia 6, sawa, na harmonize kwenda 7. Sawa. Alafu nafanya sawa. So hapa pia you can look it from the angle of F sharp kwamba 6 kwenda 7. But also nikifanya sasa the next chord nafanya hiyo arpeggio. Hii na assume ni kama niko flat 5 sasa ya C sharp kwenda labda 4 minor kurudi 3 ya C sharp. 2 5 1. Sawa. So hii chord ni kama nimefanya arpeggio ya flat 5 ya C sharp, labda kwenda 3 6 2 5. So hizi ni ideas sasa ambazo ndo nataka tushare vitu kama hivyo. So 6 kuanzia kwenye F sharp kwenda 7, hiyo ni melody tu, alafu nadakia sana ile arpeggio. Sawa sawa, alafu nafanya sasa hapa naenda key ya F. Sasa nafanya hii, so nakuwa niko 3. So sawa, alafu nataka ni approach 4, kwa hiyo nafanya kwenda 4.
Sawa, hiyo movement, it's a very simple movement but very tasty. So right hand nikiwa kwenye hii position nafanya 1 2 3 inner movements while holding the C's. Huku nafanya, huku nakuwa na 3 na 1 kwenda flat 7 together kwenda 4 kwenda 1 over 5. Sawa, alafu naenda 6 with this movement. So ideally ni kama naenda flat 6 ambayo ni diminish kwenda 6. So nikishafanya nafanya kwenda 6. Sasa hiyo movement ni hii kwenda E. Okay, 3 kwenda 6. So sawa, tutaona matumizi ya hizi movements sana sana hizo mbili kwanza. Okay, haya. So nilikuwa hapa, hii ni ya kwenda 4 kwenda 1 over 5 then kwenda 6, naenda flat 5. So nimefanya hii ni flat 6 kwenda 5, flat 5, alafu hii flat 5 naigeuza kuwa hapa, nacheza tu na melody. So sawa, alafu naenda 4 ambayo ni minor 9, B flat minor 9, na hit melody kwenda 3, 3 ya F kwenda 6. That's a very important movement. So kunakuwa na A minor, nafanya hiyo grace note. Kwa hiyo hii ni kama 6 ya A, ya F left hand. Hii ina lead kwenda 2. Hapa tu nimefanya 13 chord, G13. So kutoka kwenye ile ya kwenda 4 then 6 4 3 6 2, ili kwenda 5 napita kwanza flat 6, right hand inakuwa na hii chord ambayo ni kama E flat major over C sharp kwenda 5 ambayo ni sus. So then naenda 4 ambayo ni B flat. Okay, so from the intro sawa. So hebu tuangalie baadhi ya movements. Kwa mfano unaweza tukachukua tu hii ya kwenda 4 ya kwenye key F. So 3 4. Sawa. Kwa mfano the song Your Alpha and Omega. Umeona hiyo eh? Sawa. So you are Alpha and Omega, we worship you. So kwenye ile 4 kwenda 4 naweza nikafanya ile ya 6, naikumbuka hii. Sawa. So you are Alpha 2 5 kurudi 1. Sawa.
Tena. Sasa hapo timing inategemeana, unaweza ukaisikilizia kidogo ama ukaiwahi. So tunafanya okay, kwenda 1 over 5. Sawa sawa, that's one among the things. So ile ya 6, haya tuangalie hii hapa kwenda 6, ama let me stick to the first one. Wimbo kama ni nani kama wewe Bwana. 3, ni nani kama wewe, sawa, nani kama wewe, sawa sawa, sorry, that's a very nice movement. A movement ya pili ni ya kwenda 6, sorry, sawa, ile tuliyosema kwenda 6, right? Sawa, sasa hii iko very technical kutokana na aina ya nyimbo na uharaka na hiyo timing yake. Kwa mfano ule wimbo wa Alpha and Omega, sawa, kwa mfano kwenye chorus, we give you all, kwenda 6, sawa, you are worthy to be praised. Naweza nikafanya sawa, nitairudia tena tena, sawa, nimeweka pause kidogo mahali fulani. Kwa hiyo ni ile ile movement ya kwenda 6, sorry, 6 4 6, ngoja nikupe hii ya 4. So ideally inafanya 4 minor ambayo ni B flat minor 6. Afu huku kumbuka kwenye hii 4 minor 6 unaweza kufanya melodic minor scale ya B flat. Kwa melodic minor ya B flat kutoka kwenye major scale ya B flat unabadilisha tu ile flat 3, unaweka flat 3 badala ya 3. 1 2 flat 3 4 5 6 7 1. Sasa nafanya hizo harmonies. Sawa, so nafanya hiyo grace note kwenda 1 over 5 7 6, sawa sawa. Tumeangalia this movement kwenda hapo. Haya, ni nani kama wewe Bwana, sawa, kama wewe Bwana. So 5 naenda 6, uniponyae, ile ya mwanzo, kama wewe Bwana 7, ni hapo nilichelewa 7. Sawa, nilikwambia hizi zinategemeana na exactly na timing. So ukipractice unaweza ukaona namna gani inafaa kuichomekea kwa haraka. Okay, so these are just ideas that came from ile clip ambazo actually you can be using them in a song, lakini pia kwenye ile context yangu mimi nilianzia tu hiyo approach F sharp kwenda hapo 1 over 5 6 flat 5 3 6 2, then kabla ya 5 kwenda 5 4, alafu nikatafuta namna ya kureach C sharp, nikawa nimefika C sharp. Okay, that's the end of this tutorial. I hope kuna vitu umejifunza, especially that movement, but also that movement whereby you can come out of the 3 6 2 5 kurudi 1. Okay, again, so where did I, hiyo kwanza kwenda 4, again we have 6, okay, 3 3 6 2 5 kurudi 1. That is F. God bless you guys. Do not forget to subscribe this channel, and I'll see you kwenye the coming sessions through CJ Music. God bless.